So guys, hata kama mnasema hii ya Phoebe ni content, hii nayo imekuwa too much manze. Aish, ona tu, hii imekuwa too much for real. I know you will never ever understand, but guys, Phoebe might be struggling maybe something. Hebu nione hapa ameandika ati this is my story, one day I will not in this world, but many people are going to remember me. After the death, people will say I'm madness, but I'm okay. It will I know the life to hard work. What? Hii kizungu ya Phoebe sijui anajaribu kusema nini, but anasema siku moja atakufa. Na guys, I want to tell you something. Remember the tongue has the power. Chenye utatabiri na ulimi wako, even the Bible says it will definitely happen. So Phoebe, I don't know why you are saying all these kind of shit. Maybe you are passing something, maybe you are struggling something and you don't want to share it with somebody. But please, I urge you, please, Phoebe M, talk. Ongea usikike. We will help you, man. Tutakusaidia. So guys, allow me to read some comments for you tuone watu wanasema nini. Aya, huyu anasema unapea Mungu kazi ngumu and trust me, ataachilia shetani afanye chenye anataka, utakumbuka hii comment. Phoebe anamjibu anasema amen amen. Aya, kuna mwingine anasema fanya kazi ndani, acha kushinda nje, ulikuja kufanya mjengo ama kazi za nyumba. Utaibiwa huko nje na tutakuzika hewa, nitakukumbusha kila siku ukitaka unblock me. Haya, huyu anasema sasa si uone anaambiwa afanye. Mungu amsaidie. Haya, huyu anasema kwa live alisema anafanyanga mwenyewe juu fundi wakiletwa wafanye kazi mzuri. Mimi sitaki kumuona nje. Tuko kwa nchi ya wenyewe, ataibiwa huko nje, anataka nani alee watoto wake. Huyu anasema sio kukataa dadangu, ila fanya tu kazi kwa nyumba ndani. Mama acha kujiumiza, contract inasoma yafaa ufanye kazi ya nyumba, sio kubeba michanga. Huyu anasema si hivyo, sisi tunakupenda ila punguza kazi dada. Naona hapa watu wanaambia Phoebe aache kufanya kazi za mjei. Si mnajua vile Phoebe anabeba machangarawe, anachimba mamitaru, anakaa. Yaani mtu ako Saudi Arabia na amekaa chokora na alitoka Kenya akiwa mzuri. Aish. Watu wanakuja Gulf kubadilisha maisha na yeye aish. Phoebe unatuaibisha. Huyu anasema stand on your rights Phoebe. You are the one killing yourself with Maclorox na kujifanya unajua kazi unless wewe ni wazimu ama you are being threatened, just say it will help you out. Hakuna vile mtu atafanya kazi hivi unless ulidungwa madawa za nguvu juu. Huyu niliona akifagia barabara na vile kuna cleaners, imagine. Aya, huyu anasema sasa wewe utasaidika aje jamani? Ukifikiwa kuulizwa kama uko na shida, ha? Unajibu watu amen amen. Aya, huyu anasema I'm just imagining the hotness and the sun out there can't be me. Kila kitu kitakuwa sawa mama. Ulisema hujui English, hiyo English yote nani ameandika? Keep going dear, usisikize mambo ya watu. We, huyu amempoteza sasa. Aya, rusungu mwa. Type tu na Kiluhya tutaelewa. Aya, huyu anamwambia hujamwambia poa. Anyway, wacha ni kufollow na unifollow back. Aya, tumiguu tunakaa twa wamama wanapika chang'aa huko Kakamega, place inaitwa Shimalavandu.
Jipende ndio boss akurespect. Haya, kila mtu aseme amen. Yaani amekubali kuteseka, achaneni na yeye kabisa. Haya, Shimalavandu ilikuwa lazima jamani, enyewe wewe ni dramatic. Aya, story gani na ulijitakia mama? Ebu jipende huku Saudia si kwetu. So guys, hapa Phoebe anajaribu kusema atakufa siku moja. Na akikufa watu watasema vile walikuwa wanampenda, vile yeye alikuwa wazimu, vile yeye alikuwa anafanyia kazi Mwarabu kazi mzuri. Angalia tu mahali place huyu mwanamke yako. Unajua watu wanaweza kuwa wanaona kama naonea Phoebe, lakini mimi simuonei. Aki tunatokanga Kenya, maybe mtu anatoka na stress zake, akuje tu kutoa stress huku, lakini yeye Phoebe hata hayuko huko kwenye nyinyi muko. Nyinyi mnaona Phoebe kuna madawa amedungwa. Juu mimi naona ni kama Phoebe amedungwa madawa za kufanya kazi. Juu guys, mimi I've never ever in my life. Hata mnasemanga wa Ethiopia na wa Filipino huwa wanajifanya, lakini I've never seen them wakifika hii gejenye FBM amefika. Lakini tumuombe. Mimi naona ni kama Phoebe ako na depression, ni kama ako na stress. Na sasa inaweza kuwa shida ni nini? Ama maybe mimi naona ni kama Waluhya wa huko kwao wamemroga asisaidike na hizo pesa. Ni kama wamemroga tu achoke na hiyo pesa isimsaidie. Ai. We. Phoebe. By the way guys, kila mtu aombee Phoebe, tuombee tu Phoebe. Najua maisha haya sahii Kenya hakuna job. Na mkiambia Phoebe arudi Kenya, na sasa the worst thing about Phoebe, ashazoesha Mwarabu wake kufanyanga hizi kazi. So the moment ataacha, hiyo ndio ataona Mwarabu na macho yake yote. Hapo ndio ataona the true colors of Mwarabu. Juu guys, tunaambiwa ukienda Gulf usionyeshe Mwarabu unajua kila kitu. Juu there is no way utaonyesha Mwarabu unajua kila kitu and then at the end of the day ukuje ukatalia katikati. Huyo Mwarabu atakuchukia, hata anaweza kukuwekea sumu ukufe ama anaweza kukufanyia kitu mbaya. So guys, sijui vile Phoebe tunaweza msaidia. Juu kama alionyesha Waarabu wake yeye anajua kuchimba mamitaru, kupanda miti, kufagia huko kwa masoko, na hata kama jua imewaka aje, alionyesha Mwarabu wake yeye asikiangi jua. Si atatoka huko akiwa alionyesha Mwarabu wake vile anajua kutumia Clorox ikiwa imechanganyishwa na Flash. Yani this lady, oh my God, oh. Yani this, hakuna vile mtamwambia awache. Juu ashazoesha Mwarabu wake hivyo. So hapa ni kumuombea amalize contract. Ai, alisema alimaliza contract. Sasa hata sijui amefanya nini na pesa ya Mwarabu. Juu nilisikia akisema anapeangwa loan. Loan anapeangwa ya nini? Anapewa afanye nini loan? I've never ever seen kadama mwenye anapeangwa nini loan apart from FBM. Ai, na FBM ametuonyesha mambo. Anyway, allow me to end this video here, and guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly remember to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Na tupatane hapa chini kwa comments. Niambie maoni yako ni gani na uniambie maybe kama kuna vile unaona vile FBM anaweza saidika. So guys, goodbye. I love you my babies.